Crazy Rocket now available on PMBet.
Yahusu taarifa kwa umma ambayo tunaitoa leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kwa majina mimi naitwa Gallus Agathon Hyera, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini kwa sasa ni kamanda wa polisi kikosi cha reli. Ndugu wanahabari, tunapenda kutoa taarifa ya mafanikio iliyotokana na misako na operation kama ifuatavyo. Utangulizi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha polisi reli linauhabarisha umma kuwa kwa nyakati tofauti uongozi wa Shirika la Reli Tanzania, yaani TRC, ulitoa taarifa kuhusu uwepo wa vitendo vya kihalifu vinavyolengwa kwenye miundombinu ya reli ya kisasa, yaani SGR. Vitendo hivi ni vya kukata kwa makusudi nyaya za shaba zilizofungwa kwenye njia ya reli ya kisasa katika maeneo mbalimbali na kisha nyaya hizo kuuzwa kama chuma chakavu. Uharibifu huu ambao ni hujuma kwa miundombinu hii iliyogharimu fedha nyingi za umma za ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kimkakati ambao ni fahari ya Watanzania na Afrika kwa ujumla, umekuwa ukifanywa na watu wachache wenye tamaa ya kujipatia kipato isivyo halali. Hivyo Jeshi la Polisi kikosi cha reli kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imeendelea kuimarisha usalama wa miundombinu hii muhimu kwa kufanya doria, misako na operesheni zenye kuongozwa na taarifa za kiintelijensia. Uchunguzi uliofanyika dhidi ya hujuma ya miundombinu hii umebainisha kuwa nyaya hizi za shaba hukatwa na watu ambao awali waliajiriwa kama mafundi na vibarua wakati wa ujenzi. Pia wapo wafanyabiashara wa chuma chakavu wanaonunua chuma chakavu pamoja na wengine ambao wao wananunua nyaya hizi za shaba tu, na hivyo kuongeza kasi ya uharibifu wa miundombinu. Baadhi ya wanunuzi wameweka mawakala wa kutafuta na kuharibu miundombinu ya SGR na TANESCO katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha muda wote wanapata kwa wingi nyaya hizo za shaba. Kupitia misako na operesheni na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kama nilivyotangulia kusema, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa pamoja na nyaya za shaba kama ifuatavyo. Tarehe 28 mwezi wa 11 2024 mchana, huko maeneo ya Mdaula, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, walikamatwa watuhumiwa watano wakiwa na waya wa shaba jumla ya kilo 7. Mmoja kati ya watuhumiwa hao ni fundi umeme na mwajiriwa wa kampuni ya Yak Mackenzie inayotekeleza ujenzi wa miundombinu ya SGR. Huyu ndiye anayekata nyaya maeneo mbalimbali, lakini jumla ya watuhumiwa watano wamekamatwa. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 10 jioni huko maeneo ya Visiga, wilaya ya Mlandizi, mkoa wa Pwani, kwenye kampuni ya The African Light Investment Limited inayomilikiwa na raia wa kigeni wawili wa China na mmoja Mkenya, zilikamatwa nyaya za shaba za uzito wa kilogramu 882.5. Pia alikamatwa mtuhumiwa mmoja mwingine ambaye ni mfanyabiashara wa chuma chakavu, lakini pia huyo ni supplier na wakala wa kutafuta na kuharibu miundombinu ya miradi ya serikali na ni mkazi wa Kahama. Lakini tarehe 2 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 12 jioni huko Maeneo ya Visiga katika mwendelezo wa kufanya uchunguzi dhidi ya kampuni ya African Light Investment Limited. Watuhumiwa walipekuliwa kwenye nyumba wanayoishi na walikutwa na nyaya za shaba kilogramu 3687.9. Nyaya hizi zimetambuliwa kuwa zimetokana na uharibifu kwenye miradi ya SGR lakini pia na TANESCO. Kwa hiyo jumla ya nyaya zilizokamatwa kutoka kwenye kampuni hii ya The African Light Investment Limited ni kilogramu 4570.4 pamoja na raw copper ambayo ni bars 44 zenye uzito wa kilogramu 971.5. Tarehe 4 mwezi wa 12 2024 saa 6 mchana huko Kisemvule, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, kufuatia taarifa za kiintelijensia zilikamatwa nyaya za shaba kilogramu 608.6. Hizo ni zimetambuliwa na wenzetu wa TANESCO kwamba zimetokana na miradi mbalimbali ya TANESCO. Lakini pia kilogramu 37.6 ni nyaya za SGR. Lakini pia zilikamatwa flat bars zilizozalishwa kwa kuyeyusha nyaya za shaba kilogramu 5517.4 kwenye kiwanda cha chuma chakavu cha Metal Chem International Company Limited na watuhumiwa wawili wamekamatwa. Pia tarehe 5 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 6:30 huko eneo la Mwenge, wilaya ya Kinondoni, mkoani Dar es Salaam, zilikamatwa copper wire kilogramu 65.5 kutoka kwa wanunuzi wa chuma chakavu. Lakini huko huko Mwenge kwa siku hiyo hiyo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na kilogramu 6.5 wakiwa katika harakati ya kuuza nyaya hizo kama chuma chakavu. Halikadhalika tarehe 13 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 9 huko Kisemvule, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, walikamatwa wamiliki wa kiwanda cha Balochistan Group of Industrial kwa kifupi BGI kufuatia taarifa za kiintelijensia na kufanikiwa kukamata copper wire kilogramu 61, copper bars vipande 19 vyenye uzito wa kilogramu 141 toka kwenye gari namba T 141 DQG aina ya Fuso. Upekuzi uliofanyika kiwandani hapo zilikamatwa tena nyaya za shaba kilo 67 na angle bars vipande 426 zenye jumla ya kilogramu 7728 ambazo ni zao la nyaya za shaba. Jumla ya watuhumiwa 13 wamefikishwa mahakamani leo, kati yao 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kibaha kwa makosa ya uhujumu uchumi, kwamba watasakwa kwa nguvu zote. Aidha, misako yenye malengo ya kuwakamata wote wanaohusishwa na uhalifu huu uliokwisha fanyika nao inafanyika kwa lengo la kuwakamata. Aidha, tunatoa rai kwa wananchi wote kuendelea kulinda miundombinu ya miradi yote ya serikali na kufichua njama na vitendo vya uhalifu vilivyoelekezwa kama vilivyoelezewa hapo juu. Wanunuzi wa chuma chakavu waache mara moja kununua nyaya za shaba zinazotokana na uharibifu wa miundombinu ya serikali ili kutozongwa na mkondo wa sheria. Asanteni kwa kunisikiliza.